Ee Mungu uliye nguvu na kinga yetu sisi taifa lako, umefanya mafuta kwa ishara ya nguvu. Tunakuomba uyabariki mafuta haya na kuwapa nguvu wakatekumeni watakaopakwa nayo, nao wakishapokea hekima na nguvu waweze kuifahamu Injili ya Kristo wako, na kwa moyo mkuu waanze maisha magumu yake Kristo, na baada ya wao kuwa watoto wako wafurahi kwamba wamezaliwa upya na kwamba wanaishi katika kanisa lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi ayabariki na kuyatakasa mafuta haya, ili wale watakaopakwa nayo mwilini wageuke rohoni na wastahili kupata wokovu wa milele. E Mungu uliye asili ya maendeleo yote na utakatifu, tunakuomba upokee shukrani na sifa ambazo kanisa lako linakutolea kwa furaha kwa kinywa chetu. Hapo mwanzo wewe uliamuru nchi izae miti ya matunda. Miongoni mwa miti hiyo ilizaliwa mizeituni yenye kutoa utovu mzito, ambayo matunda yake yanafaa kwa kutengeneza krisma takatifu. Hata Nabii Daudi aliona mbele sakramenti zitakazotuletea neema yako, akaimba kwamba mafuta yatazifanya nyuso zetu zing'ae kwa furaha. Na wakati ule dhambi za ulimwengu zilipofutwa kwa utufani kuu, njiwa alirudi katika safina akiwa na tawi la mzeituni, akajulisha kwamba amani imerudi duniani. Na hii ilikuwa alama ya zawadi kubwa itakayokuja. Sasa tunaona yale matokeo yake wakati dhambi za watu zinapooshwa kwa maji ya ubatizo. Mafuta haya yanazifanya nyuso zetu zing'ae kwa furaha. Ulimwamuru pia mtumishi wako Musa, baada ya nduguye Aroni kuoshwa kwa maji, amfanye kuhani kwa kumpaka mafuta. Jambo hili lilifuatwa na jambo jingine kubwa zaidi, baada ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo kumwomba Yohane Mbatizaji ambatize kwa maji ya mto Yordani, ulimtuma Roho Mtakatifu amshukie kwa sura ya njiwa, na hapo kwa ushahidi wa sauti yako mwenyewe ukatangaza kuwa yeye ni mwanao wa pekee unayependezwa naye. Kwa kufanya hivyo, ilionekana wazi kuwa umetimiza yale aliyoagua Nabii Daudi, ya kwamba Kristo atapakwa mafuta ya furaha kuliko wenzake. Kwa hiyo, ee Bwana, tunakuomba uyabariki mafuta haya na kuyatakasa uliyoyaumba, uyajaze nguvu ya Roho Mtakatifu na uwezo wa Kristo wako, maana Krisma imepata jina hilo kutokana na jina lake takatifu. Nawe uliwapaka Krisma makuhani, wafalme na manabii, mashahidi wako. Uifanye Krisma hii iwe ishara ya uzima na wokovu kamili kwa wale watakaozaliwa mara ya pili kwa maji na Roho Mtakatifu. Ufute uovu waliozaliwa nao mara ya kwanza kwa kupakwa mafuta haya matakatifu, wageuke kuwa hekalu lako takatifu na kung'ara kwa uzuri wa maisha yanayokupendeza. Kwa njia hii ya Krisma wajalie wapate heshima ya kifalme, ya kikuhani na ya kinabii, na kuvikwa vazi la kutokuharibika. Uifanye Krisma hii iwaletee wokovu hao watakaozaliwa mara ya pili kwa maji na Roho Mtakatifu. Hatimaye iwafikishe kwenye uzima wa milele na kuwashirikisha utukufu wa mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.